Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ontita, Chairman wa KANU Nairobi Branch. Leo sijakuja kupiga siasa sana, nimekuja kupromote mambo ya KANU. Kama mwanachama wa KANU Nairobi, vile chama zingine watu wanajitokeza, na mimi nimesema siwezi kaa nyuma, lazima tujue KANU inaendelea namna gani. Kabla sijazungumza zaidi, ningeomba our party leader ambaye namheshimu, mheshimiwa wetu party leader Gideon Moi ambaye nampenda sana, atupatie mwelekeo, tuko wapi kama chama cha KANU leo hii. Kama chairman nimekuja hapa kwa ofisi ndio pia party leader nimpatie nguvu ya kuzungumza, atuambie mwelekeo ni wapi. Nawania kiti hapa Nairobi, shida ni mingi. Nimesikia nikitembea pahali kama mwanachama wa KANU naambiwa KANU imekufa, lakini nataka kuambia wenzangu ama ambayo tunabishana na hao, chama cha KANU iko imara, na ndio maana ninatoa hii press conference today kuonyesha watu wa Nairobi ama Kenya mzima KANU iko chonjo. Niko na marafiki zangu wa ODM, wengine wa NSC, wengine wa Wiper. Mheshimiwa Gideon Moi anawania kiti ya president 2027. Vile mheshimiwa ambaye namheshimu Onyonka Richard anatetea Matiang'i akiwa kule Amerika, na mimi ninasema natetea my party leader Mheshimiwa Gideon Moi anawania kiti cha urais 2027. Kwa hivyo si ati msione simba amenyeshewa mkadhani hana makucha. Leo nimezungumza nikiwa kwa ofisi yetu ya KANU kama chairman wa Nairobi, Mheshimiwa Rais Gideon Moi ndio wetu. Hao wengine nimemuita rais kwa sababu atakuwa rais. So nimezungumza kwa niaba watu wa Nairobi na mfuasi wa KANU. Kwa hivyo sitazungumza mengi, mengi yatakuja baadaye.